Mtaalamu, nimekuja na shida. Mwanangu huwa anatokewa na mzimu wa mkewe. Naomba uniangalizie. Kuna shida gani hapa?
Mama mwanao alimuua mkewe, alienda kwa mganga kwa kutaka utajiri. Na ndio maana nafsi yake inamtokea na kumsumbua sana.
Matatizo, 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 matatizo na changamoto. Matatizo, matatizo na changamoto.
Mambo. Mambo.
Poa.
Naomba nichote maji unitwishe alafu ndo uondoke.
Hem, chota maji hapo mimi nikutishe niondoke. Wewe watu wengine kutaka kuharibia na siku. Na mambo yangu kibao. Wewe unashangaa nini kachote maji dadangu? Ah, wewe nenda kachote maji basi.
Kwa ndo unaangalia pembeni, sitaki hata kuniangalia.
Bwana wewe. Wewe chota maji hapo. Angalia angalia. Matatizo, matatizo. Matatizo.
Lakini ungenikubalia mimi ningekuwa nakuchotea maji, singekuwa nahangaika sasa hivi.
Sina shida hiyo. Matatizo, matatizo.
Kwani mimi sifai au?
Dada ushajaza maji, njoo nikutwishe bana. Mimi nina mambo yangu, nina kazi zangu uchungu mzima, sawa? Usinipotezee muda, njoo kae pembeni nikutwishe hayo maji, nitaondoka mimi.
Sawa, naomba usogeze hiyo ndoo hapa nipite.
Kwa pita. No, nataka tuchoshane. Nikutwishe ndoo yako.
Kwani kuna ubaya gani kupita hapa?
Apita.
Hapo niache bwana. Sio unanipangia pangia pita huku pita huku. Kwani nilipopita hapa nimekudhulumu?
Wengine kama ametumwa bwana. Wewe vipi?
Unajua wewe mzuri.
Sikiliza bana. Hebu inama, nitaacha ujue.
Kwani mimi unanionaje? Yaani mimi unanionaje?
Mimi nakuona kama mjusi. Shika.
Yaani unajua nichezea bahati nikatafuta mtoto mzuri kama mimi.
Bahati gani?
Basi wewe unione kama mimi mzuri, yaani unanionaje? Unajua unachezea bahati.
Twende bana wewe. Bahati gani bana wewe?
Hivi unione kama mimi mzuri?
Dada unanichosha ujue. Nitaacha.
Jamani.
Hem, shika basi, inama. Vipi? Bado hujakupata. Bado kabisa.
Yaani wewe mimi nikajua hata umetoka umeenda kunitafutia chakula kumbe umejikalisha hapa. Mimi njaa inaniuma, wewe umekaa tu hapa. Sasa nataka ukanitafutie chips na mishikaki. Tena usisahau kachumbari na pilipili ya kutosha huko. Kingine usisahau barafu. Umenielewa sijui? Yaani nataka nikisha shiba nishushie yale maji baki.
Hebu kwanza nisikilize. Huku mimi bado mgeni kabisa. Bora hata hizo chips najua nikienda nitapata hayo, mimi mabarafu nitapata wapi?
Ah, hiyo sio juu yangu mimi. Hiyo ni juu yako wewe, utajua mwenyewe. Kilichokufanya uhame kule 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 vile mbio mbio utajua mwenyewe. Ninachotaka hicho niletee chips, barafu usisahau. Yaani ukisahau, kibatari ukisahau ile barafu, utanielewa. Kwa hiyo. Tena sasa hivi nataka.
Shida. Haya, vipi?
Kwani ndugu yangu vipi? Mbona tunafuatana nyume nyume?
Mimi?
Sikia mtu na njia yake au?
Ndugu yangu, sasa mbona tumekutana hapa?
Wewe utakuwa unanifuata nyuma.
Nikufuata nyuma?
Wewe unanifuata nyuma.
Nimetokea huku, umetokea huku na kufuata nyuma vipi?
Tumeelewana kila mtu na nini?
Na njia yake.
Na njia yake.
Haya.
Ushaanza kumchanganya. We bwana sasa naona Wewe sasa nimezidi nini?
Ndugu yangu wewe umezidi. Wewe umezidi. Wewe umezidi. Alafu unavyoonekana wewe muoga.
Mimi muoga?
Kwa nini unifuata nyuma?
Nimekufuata. Wewe ujiulizi kwani kila muda unatembea tunakutana hapa. Ujiulizi wewe.
Wewe muoga.
Uoga wangu uko wapi?
Wewe unamuogopa yule mwanamke.
Mimi? Mwanamke mtu wako wewe nimeogope mimi ananitisha kwanza wewe. Mimi anitishi lolote wewe.
Kwani ngoja kwanza. Maana tulikuwa tunaenda kwa mtaalamu. Hapana, hapana, hapana.
Haya, rudini tena kwa mganga wenu.
Hapana, twende tusamee.
Rudini kwa mganga wenu.
Hapana, hatuwezi kwenda tena, tusamee.
Aturudi. Tuna wazimu?
Twendeni.
Hapana, tusamee.
Aturudi.
Wewe mtoto wewe, mbaya sana we. Umeenda kwa mtaalamu kumuua mke wako kwa tamaa za mali. Kweli? Unaweza kuniua hata mimi we.
Sasa mama, maneno umeyatoa.
Nimetoka kwa mtaalamu ndo narudi mguu.
Sikia mama, nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia hakuna siri. Sawa? Mimi kweli nilienda kwa mtaalamu, nimefanya nilichokifanya. Si unaelewa mamangu? Na ukiangalia mauzauza yote yanatokea, chanzo ni yule mwanamke. Kwanza mimi sikutegemea kama inaweza katokea mambo yote. Si unaelewa mama? Na siku zote mtoto akikosea, akinyea kiganja, ukikaa tunakisafisha mama yangu. Sasa mamangu leo hii wewe ukisema unisuse, mimi nitaika wapi sura yangu? Na ukiangalia mama, nateseka, siishi kwa raha. Si unaelewa mamangu? Si yani siishi kwa raha, mauzauza kibao.
Sawa, nimekuelewa. Kesho uje hapa mapema nikupeleke kwa mtaalamu. Sawa?
Sawa.
Haya, mimi nipo ndani.
Ndugu yangu, mambo yashaanza kuvumburuka. Yaani mama anajua kila kitu, kila kitu.
Haya, ndugu yangu nikuulize tu hapa. Mama amejuaje hili swala?
Nashangaa.
Sio nashangaa. Hili swala tunalijua mimi na wewe, ni siri yetu watu wawili. Mama amejuaje? Mama kajuaje hapa? Au ili jambo ulimwambia yule ndugu yetu nani yule cha umbea umbea yule, ulimwambia kidogo?
Basi nimekumbuka. Unajua kuna siku sawa, katika zile harakati zile bwana, binadamu bwana, sisi tuna mapungufu ndugu yangu, nikajikuta tu naropoka, ila sikumwambia yote.
Ndugu yangu mimi nikwambie ukweli, yule mtu mimi kuna vitu simwambii vyote, yani nikamaliza, sijimalizi kwake, namjua ni mbea kupitiliza, hana kaba yule. Na ndio maana kila nikikutana naye kuna vitu namficha, sitaki kumwambia kila kitu yule. Yule kaba hana, ni mbea kupitiliza.
Na yule ndo atakuwa akamwambia bi mkubwa, yule cha umbea sana.
Kama ulimwambia lazima mwambie.
Ndugu yangu atakuwa
Sogea. Sogea. Mkitaka nisiwasumbue, mkamwambie baba yangu kwa yote mlionifanyia.